Unaulizia Kine.
Basi sawa, lakini achana nao, nitatumia tu.
Bwana, hebu shika bwana mwanangu. Shika babangu.
Ah, mama.
Shika tu.
Sawa sawa mama. Ah, sawa.
Ya kwako na kwangu.
Basi sawa mama.
Haya. We chakula kikauzwa 10,200. Sijui hoteli gani hiyo ya Rabi.
Simba mweusi. Oho, oh. Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake.
Dr. Simba, habari za siku?
Mama, nimekosa biskuti lakini nimefanikiwa kupata tu juice kwa sababu nilikwenda mpaka kule chini kule bondeni. Nikasema inaweza nikaja nikapotea huko. Kwa hiyo imepatikana juice tu.
Hata hivyo yule tulikuwa tunamsubiri kashafika. Yule mzee mwenyewe Dr. Simba kashafika, yuko muda.
Sasa tuongee naye basi.
Subiri kwanza Kine. Usiwe na haraka. Yaani alivyokuja tu amekasirika, anaonekana amekasirika sana baada ya kuniona mimi hapa. Kwa hiyo subiri. Dr. Simba. Dr. Simba. Sisi binadamu kukosea tumeumbiwa. Inawezekana nimekukosea mimi au yule mwenzangu, lakini tunahitaji msamaha wako. Tusamehe Dr. Simba. Mtoto anateseka. Kila anapofika saa 6 za usiku mtoto anabadilika na kuwa simba. Tunakuomba Dr. Simba, tunakuomba, tunahitaji msamaha wako.
Wewe Nyangemba pamoja na mwenzio siwezi kuwasaidia kamwe. Maana mlishanikosea. Hilo unalohitaji halitowezekana. Najua fika ujio wenu, ila siwezi kukifanya kwa sababu hicho kitu nafahamu kina madhara makubwa. Ili mimi kumsaidia huyo mtoto inabidi mimi nipoteze uhai, na hilo swala katu siwezi kulifanya. Sijui, inawezekana nikikaa nikafikiri kwa mara nyingine, ila sio kwa sasa.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Utakuja kuniua ndugu yangu, lillahi wa rasuli, utakuja kuniua kisa kidogo.
Zoba, vipi tena, mbona chini ya miembe wakati nilitegemea nitakukuta nyumbani kwa tangu ulipotoka? Vipi, ulikosea njia na ukashindwa kupajua nyumbani au?
Hapana, yaani swala la kupotea ndugu yangu, sahau kwenye kichwa chako. Siwezi kuwa kama 500 ya noti kwamba napotea potea tu kirahisi, lakini nimefika mpaka nyumbani kwako. Nimeona ajabu, nimekutana na mtoto mdogo hata ndevu hajatoka, amevaa kaniki nyekundu sijui. Mzee, nilishindwa kukaa, ndio maana umeona kama hivi nimekimbia mzee, mbio za marathon.
Dr. Simba, mimi nimekuelewa, lakini sasa tambua hii ni damu yako, na nina imani wewe uwezo wa kumsaidia huyu mtoto unao. Hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukamsaidia kweli?
Nakuomba mzee wangu, nimekuja huku kwa ajili ya kuweza kupona. Tafadhali naomba unisaidie.
Njia ya kumsaidia ipo, ni moja tu, aje mama yake nizini naye, swala litaisha.
Dr. Simba, hayo masuala ni ya kuongea mimi na wewe. Unaongeaje kauli kama hizo mbele ya mtoto?
Nilitaka kufunga mlango, lakini itakuwa sio vizuri kwa sababu kuna sehemu.
Sawa, lakini labda sikuwahi kukwambia, ujue babu yangu mimi alikuwa ni mganga wa kienyeji, na baada ya yeye kufariki, mikoba yake ya uganga yote alinirithisha mimi ili niweze kuiendeleza. Sasa mara nyingi ninapotoka tu pale nyumbani, kuna maadui ni lazima watembelee. Kwa hiyo hao ni miongoni mwa maadui ambao wanatafuta sana sisi, wanapenda zile chokochoko mchokoepweza. Kuna mambo mengine hawatoyaweza, ila kwa sababu mwenyewe nimerudi, hakuna baya wala hakuna chochote kitakachokwenda songo mbingo. Mi nadhani turudi nyumbani.
Kwa unaniahidi ndugu yangu kuna kwenda ni salama salimini kama jina langu?
Kaka, kwa mbili mbili kwa mbili mbili moja tutazikumbatia, ila utakuwa salama salimini. We ni rafiki yangu mimi Zoba, naomba tuelekee na usiwe na hofu kabisa.
Mama, wewe unahisi mimi nitapona kweli?
Utapona mwanangu, kikubwa ni subira tena. Kumbuka siku zote mtumikie kafiri upate mradi wako. Hizi ni changamoto ndogo sana unazopitia mwanangu, kikubwa ni subira.
Umesema nimtumikie kafiri ili nifanikiwe. Maana yake huyu mzee ni kafiri, inabidi tumtumikie ili niweze kutokana na hii hali. Lakini nikwambie kitu mama, nitakuwa mjinga na atakapokubali tu kunisaidia, japokuwa kwa hiko ambacho amesema, kanivunjia heshima sana, kanidharau na hawezi kuwa baba yangu mimi. Lakini kwa sasa hivi hebu ngoja tumuone atusaidie. Ongea na mama wewe.
Subiri kwanza. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Unatazamana na yule mzee macho macho sikombiso. Shida ni nini? Something is what?
Nisikize nikwambie Zoba, hiki ni kijiji chetu, kijiji kwa mbili mbili kwa mbili mbili moja wanakimbiaga nazo. Yule mzee unayemuona pale aliwahi kuwa adui wa babu yangu, na hata hivyo kwa sasa amekuwa ni adui yangu mimi, hivyo usiwe na hofu.
Yaani wewe una uadui na yule Amrish Kapoor?
Kaka, uadui uadui tu, wewe mwenyewe si unajua, ila mimi nikuondoe hofu, wewe ni rafiki yangu, nitakulinda na nitahakikisha unakuwa salama. Tuelekee.
Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu utamwagwa.
Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu.
Mimi siwezi kumwambia mama aje huku kwa ajili ya iko, lakini naamini wewe unaweza kuongea naye. Hebu zungumza naye, akikubali ili mimi niwe sawa.
Sawa sawa, mimi nitaongea na mama yako. Najua unapitia machungu sana mwanangu, kutokana na kauli nzito za huyu mzee. Mbele yako anaongea bila wasiwasi, lakini kikubwa angalia wewe una matatizo na huyu ndio msaada. Kwa hiyo vumilia yote unayopitia mwanangu. Mimi nitaongea na mama yako na atakuja, japokuwa unakumbuka siku ile alipinga sana swala la kuja huku.
Alikuwa na haki ya kutokutaka kuja huku kwa sababu huyu mzee ni mshenzi sana, anaonekana. Sijui ni mtu wa nchi gani huyu, sio Mtanzania huyu. Sawa mama, mimi nitavuta subira. Hebu jaribu kuzungumza na mama kwanza.
Sawa, nitampigia simu mama yako, nadhani atanielewa.
Unasikia ndugu yangu kisa kidogo? Yaani nimekula embe nyingi sana, lakini hizi embe za kwenu hizi, I say, angekuwa mwanamke tungesema she so beautiful.
Sasa hilo unalokula hapo ni embe sindano, lakini baadaye nitakupeleka huko juu kwenye mwembe dodo.
Sasa hii embe sindano, embe sindano kivipi? Kama ingekuwa embe sindano madaktari si wangetumia kuchomea chomea watu huko hospitalini.
Sasa usichokifahamu siri ya hizo embe, sindano zinatengenezwa kupitia embe hizo, ndio maana zinaitwa embe sindano. Kwa hiyo kwa mbili mbili kwa mbili mbili, twende na moja kichwani.
Sawa. Hapo mimi kichwani siendi nayo, mimi naishikilia, huenda itanisaidia kesho kupigia mswaki. Lakini tuachane nayo. Unajua mimi nimekuja huku kwenu kwa lengo kuu maalum. Ukiachana ile lengo la mara kwanza kwamba nimetoka mjini kwa sababu ya ule pale manzi nimeweza kumfanya vibaya. Lakini nimekuja ndugu yangu, nahitaji nitafute walau mji katika mji wako.
Nadhani umenielewa. Hiyo ndo kauli ya huyu mzee. Yaani Bikawe haina haja ya kujiuliza. Wewe panda gari uje. Uje kutafuta furaha ya kijana wako, na mimi natafuta furaha ya binti yangu. Niangalie mimi nimeacha kila kitu. Nimepanda gari nimekuja huku shamba. Yote hiyo ni kusimama kwa ajili ya watoto wetu. Na kuomba panda gari uje, usijiulize mara mbili mbili rafiki yangu. Njoo tulimalize hili tatizo la watoto. Yaani amekuwa na makasiriko mno. Mimi mwenyewe hata salamu hatujasalimiana.
Niweze kujenga na maisha yangu niweze kufanya huko na mjini huko, waweze kunisahau wanisikie kwenye booster.
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Na uzuri mimi marehemu babu yangu aliniachia maeneo kama matatu hivi, na katika hayo maeneo matatu kuna eneo moja lina nyumba, ina maana lina makazi hapo hapo. Mimi sitokuuzia hilo eneo, ila nitakukabidhi na wewe uweke makazi yako hapo. Kwa hiyo utakaa hapo.
Kwanza unajua siamini. Siamini. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru. Hapo nimepata bure hapo.
Mimi ninachokitaka uwe na amani rafiki yangu. Lakini wewe unasema kwamba ulitaka kununua eneo na kununua makazi. Hiyo hela wewe umeipata wapi ya kununua? Au ulikuwa unanitega unaniomba eneo la kuishi kijanja?
Ndugu yangu kisa kidogo. Unajua kabisa sisi ambao tumezaliwa mjini Dar es Salaam ni watoto mjini, akili kujiongeza. Na tunatamba kila siku kila leo kwa sababu wazazi waliwahi kutengeneza mji wa Dar es Salaam. Sasa mzazi kajenga alafu ameshakufa, si unajua aliyekufa la kwake alipo tena. Sisi tukaamua tuuze mjengo. Sawa. Na mimi nimeifanya hili jambo kinyamsisi.
Namsalimia na kwambia kanipita kama sio yeye. Kine nilimtuma aende dukani kufuata juisi. Anarudi hivi baada ya kuniona tu. Utafiri kaona kitu gani sijui. Sura ameikunja. Namsalimia Dr. Simba za siku. Yaani kama anisikii vile. Kwa kweli ni changamoto. Lakini hatuna jinsi rafiki yangu. Sawa. Nashukuru kama umenielewa. Sawa sawa. Utapakumbuka. Hata hivyo sisi tuko huku, utanipigia simu tu tutakufuata stendi. Sawa sawa. Asante. Asante sana. Sawa.
Kimya kimya. Hakuna anayejua, sio ndugu yangu Kungwi, sio ndugu yangu Maganga, sio nani. Nimefanya vya maisha mengine yameendelea. Kuna mteja alikuja kiolela olela.
Ina maana hapo ndugu yangu umewakimbia mashabiki zako?
Mzee, hapo sijakuelewa hata kidogo. Mashabiki una maana gani?
Huwezi kunielewa. Mimi si mzee wako mbili mbili bwana. Yaani inamaanisha wewe ndio mkubwa na wadogo zako wanakuangalia wewe. Ina maana wewe umeshauza, umeondoka, umewaacha wadogo zako.
Huruma sio malezi babangu, sawa? Yaani huruma sio malezi, hiyo kabisa iweke akilini mwako. Sasa wale ni wapepese na wasaidia nini? Wale watu wazima wale watahangaika, watapambana. Kama mimi nilivyopambana kutafuta mteja, nimeuza rafiki yatu.
Basi sawa, usijali. Baadaye nitaenda kukuonyeshea hilo eneo.
Sawa ndugu yangu, utakuwa umetisha sana. Lakini mimi kila nikikaa hapa, unajua kumbukumbu yangu bado inaonyesha hapa. Hapa ndipo nilipomuona yule pale chali mwanangu amevaa shuka jekundu, yani da.
Hebu achana na hivyo vitu. Usivizungumzie kwa sababu ukivizungumzia ndio vinakutokea. Kama nilivyokuambia kule, mimi nina maadui wengi sana na wachawi wanapenda sana kuniandama. Hivyo basi nitakupeleka eneo la huko. Hivyo ambavyo umeviona hapa, huko huwezi kuviona, na ndio maana nataka nikupe eneo lako. Kwa hiyo achana na hizo habari. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili moja tutambaye naye.
Sawa.
Aje mama yake nizini naye, swala litaisha.
Kine, hutakiwi kukaa hivyo mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa naona nimetoka kuongea na mama yako na amekubali atakuja. Kwa kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Sawa mama, ila endapo mama atakapokuja usimwambie kama yule mzee aliongea mbele yangu kitu gani kinachotakiwa kufanyika ili mimi niweze kupona. Usimwambie mama yangu, usimwambie kama nilikuwepo mimi katika kikao. Sawa mama?
Siwezi kumwambia.
Wananiita chumvi nyingi ali usiubague. Ndo jina langu hilo.
Ulayan kama Guantanamo, Hamido Kapa.
We bibi nyamatibwe nimekaa babayo, niliwaza nikaishi Ulaya mie. Leo kibarua kazi ngumu, nyumbani kwetu majukumu, chumvi najilaumu kama wali ni shauti ya dimu, na namba inasoma na maanisha umri unakwenda, watoto wanasoma, kiwanja cha ulisi sijajenga.